Vigogo wa kampuni ya mawasiliano ya Six Telecoms Limited wanaokabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi akiwemo wakili maarufu Dr. Ringo Tenga wamemwandikia barua mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kuhusiana na shauri hilo. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Hafidhi Shamte ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo, mfanyabiashara na mkurugenzi wa kampuni hiyo Peter Noni, mkuu wa fedha wa kampuni hiyo Noel Chacha na kampuni yenyewe ya Six Telecoms. Hayo yamebainika baada ya wakili wa utetezi Bryson Shayo kuieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa wateja wake wamemwandikia barua DPP. Wakili Shayo amedai kuwa baada ya kushauriana na wateja wake wamemwandikia barua DPP kwa kuzingatia maagizo yaliyotolewa na Rais John Magufuli Septemba 22 mwaka huu. Amedai Septemba 26 mwaka 2019 waliandika barua yenye maombi mbalimbali kuhusiana na shauri hilo, hivyo waliomba ahirisho la siku 14 ili wapate majibu ya barua hiyo. Awali wakili wa serikali mwandamizi Jacqueline Nyantori amedai kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya kutajwa na kwamba mara ya mwisho upande wa utetezi uliwasilisha ombi la ahirisho kwa kuwa wanahoja wakazungumze na wateja wao. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Simba alikubaliana na ombi hilo la upande wa utetezi na kuahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 11 mwaka huu 2019. Dr. Tenga na wenzake wanadaiwa kuwa kati ya Januari mosi 2014 na Januari 14, 2016 jijini Dar es Salaam walitoza malipo ya mawasiliano ya simu za kimataifa chini ya kiwango cha dola za Kimarekani 0.25 kwa dakika kwa lengo la kujipatia faida. Pia katika kipindi hicho wanadaiwa kuhujumu miundombinu ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kwa kutoza gharama chini ya kiwango na kushindwa kulipa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 3 kwa TCRA kama malipo ya mapato. Pia wanadaiwa katika kipindi hicho walishindwa kulipa ada ya udhibiti za dola za Kimarekani 46,000 kwa TCRA. Pia kosa jingine, washtakiwa wao wanadaiwa kuwa walisababishia TCRA hasara ya dola za Kimarekani milioni 3 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 4 za Kitanzania. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu nyingine za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.